Yes bana, kokote unaponitazama kupitia Bona, niko na Chuchu Hansy, mwanadada mrimbwende kwelikweli. Mambo vipi?
Mbona mlimbwende mwana mama?
Mwana mama. Sasa hivi sio tena mwanadada.
Jamani, sinaitwa mama tayari jamani. Au bado nakata kidada?
Hivi haikukati kabisa hivi.
Hapana, kwani unakimbia sasa? Si ndo kushukuru kuishi kwingi ndo vizuri ndugu yangu.
Kabisa.
Mimi sikatai. Mimi hata nikiona mtu kanipita umri akiniamkia shikamoo naitikia vizuri marahaba.
Kabisa.
Tena kwa nguvu.
We. Kuna watu unajua wanaukataa ukubwa, yani wanajifanya bado wasichana fulani hivi.
Huwezi kukataa bwana. Unaweza kukataa alafu sura ikija. Kwa hiyo mimi sikatai binafsi.
Kabisa.
Mimi napenda ukubwa sababu ukubwa ni busara, hekima, unajua, yes.
Kabisa. Kwa hiyo si wale watu ambao mnapigana na uzee, yani mnashindana nao.
Kwenye engo gani sasa kuongelewa?
Kuna
Kwa kupigana nao mimi kwenye mwili wangu napambana nao na izidi kuonekana hivyo mdogo nini nini kwenye mwili napambana.
Kweli.
Yes.
Gym zinahusika.
Yes, najicontrol kwenye vyakula, kwenye vitu vingi tu.
Ni vitu gani ambavyo unavizingatia hasa kufanya mwili wako kuendelea kusustain pale pale ambapo upo na kuonekana bado mlimbwende, haujachoka lakini japo umezaa?
Nafanya mazoezi, nakunywa maji mengi, naangalia chakula, napangilia chakula nisile ile ovyo ovyo hivyo.
Kabisa.
Napata muda wa kupumzika. Labda nibanwe sana na kazi.
Hivi okay, kuna baadhi ya wanawake wakishajifungua wanakuwaga na matumbo fulani hivi. Wewe ile umewezaje kitu kimekuwa flat?
Ni hamna. Sitapiga mazoezi ya tumbo.
Yami huyo hapa.
Nafanya sana mazoezi ya tumbo hata hivyo. Yes.
Kabisa.
Bado kipo, cha uzazi kipo lakini
Sio kile kama kile vingine kabisa. Tutarajie nini sasa? Tutaongeza mwingine au huyu huyu kwanza baada ya miaka kadhaa?
Hilo swali bana nakumbana nalo sana. Tuseme inshallah, tuombe Mungu.
Chuchu.
Tutapambana, sio tuko busy na kazi ndugu yangu, mtoto anahitaji muda upumzike, akili itulie.
Kabisa.
Yes.
Kwa baada ya miaka mingapi labda tutarajie tena kuwa mama?
Sijui Mungu atakaponijalia.
Mungu atakapokujalia. Au unamuona kabisa sasa hivi Mr kama haeleweki. Ndio maana unasema hayo unaosema.
Bani
Kabisa.
hamna vitu kama shakuwa watu wazima. Sasa eleweki miaka yote haeleweki tu, bado tupo tupo tu.
Kwa sasa hivi
Hamna, ni swala la muda tu. Mungu na Mungu mwenye kupanga.
Na Mungu mwenyewe kupanga. So leo tunaona ni kitu kizuri mmeweza kufanya Mama Ongea na Mwanao, mmeweza kukabidhi viti kwa watu ambao wenye mahitaji maalum. Neno lako ni lipi kwa wasanii wengine ambao bado hawajajoin na nyinyi katika Mama Ongea na Mwanao, na baadhi ya watu wengine ambao wanatakiwa labda kuleta msaada wote kwa Mama Ongea na Mwanao?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pili pia nimshukuru mwenyekiti Steven Nyerere, anajitoa sana kutafuta hiyo misaada ili tuweze kuigusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo ni kitu kizuri. I'm proud kuwa katika taasisi ya Mama Ongea na Mwanao kwa sababu ni taasisi ambayo inadili sana na jamii yetu. Yes, kwa hiyo nawaambia tu kwa wengine ambao wanataka kutusapoti wanaweza kumuona mwenyekiti Steve Nyerere au kumuona katibu pia, au kama atakuwa yuko mbali hata sisi wajumbe pia tunaweza kumconnect na uongozi. Basi sisi taasisi yetu ni ya kusaidia, tupo kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo tunapokea na tunashauri pia mtu kama ana uwezo wa kutoa basi atoe, Mungu anampa zaidi.
Kabisa. Ukiwa kama mtu ambaye ni kioo kwa jamii, ni kitu gani ambacho una wish siku moja kuja kukifanya na kukifanya kwa ukubwa hasa, kwa sababu kila binadamu hujua ana ndoto zake.
Yes.
Mimi ni labda nikipata pesa nitafanya hivi. Chuchu anatamani kufanya nini kwa jamii ukiwa kama msanii?
Mimi tangia mdogo nilikuwa na ndoto ya kuwa na foundation yangu kwa sababu napenda sana watoto. Yes, kwa Mungu atakaponijalia nadhani labda uko mbele sijajua, lakini Mungu akinijalia nikifika huo uwezo kuweza kuwasaidia nitakuwa na kituo pia cha watoto ambao aidha wawe na mahitaji maalum au watoto yatima, wowote wale ambao lakini watoto ambao wanahitaji msaada.
Kabisa.
Yes.
Ukiwa kama mzazi, sasa hivi kuna baadhi ya wazazi wanalalamika kwamba mwenendo wa maadili kwa watoto wetu umeweza kukengeuka kidogo kutokana na labda na utandawazi na vitu vingine. Kama mzazi, huwa unachukua hatua gani hasa za kumlinda mwanao labda kutokuwa na maadili potofu, kuwa mtoto ambaye yuko standard, mtoto mwenye heshima, mtoto mwenye adabu?
Mimi kwanza kama mzazi naweza kusema ni kumuombea tu mtoto Mwenyezi Mungu. Hamna, unajua kuna vitu unaweza ukasema unamlinda, hamna mtoto analindwa lakini pia mtoto halindiki. Kwa mimi kitu cha kwanza kabisa ni namkabidhi Mwenyezi Mungu, huwa namuombea sana Mungu kwa sababu dunia yetu sasa hivi ni inaenda kasi sana. Kwa hiyo hata sisi wazazi, kwa kama mzazi lazima uwe na hofu, mambo ni mengi sana. Kwa mimi nimemkabidhi Mwenyezi Mungu naweza nikasema kwanza.
Hicho ndio cha kwanza. Sasa wewe kama mzazi, nini ambacho huwa unakifanya kuweza Kumdhibiti na haya ambayo labda yanaendelea, simu na vitu vingine, kwa sababu utandawazi umekuwa na sasa hivi baadhi ya watoto mnawanunulia iPad kizungu zaidi, mwanangu angalia katuni. Unailindaje hiyo?
Ndio maana nasema vitu vingine ni kuomba tu Mwenyezi Mungu, sababu kama mtoto wangu mimi ana simu ndio, lakini anatumia akiwa yuko hall, na mtoto sasa hivi huwezi kumnyima simu, hayo magemu wako online, ni mambo ni mengi. Ndio nasema kitu cha kwanza tukilala tukiamka tuwaombee watoto wetu, na pia baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuwaepusha pia tuwaepushe navyo. Nadhani hicho ndio cha msingi. Lifestyle ile ukimzoesha mtoto, yani aje afanye mwenyewe, lakini akikua kwenye maadili fulani au kwenye nani fulani inakuwa inasaidia zaidi.
Unahisi kwamba haya malezi ambayo tunawapatia sasa hivi watoto wetu wa Kitanzania, uzungu umekuwa ni mwingi kuwanunulia simu wakati umri wa kutumia simu haujafikia. Unahisi kwamba tunajenga ama tunabomoa?
Ndio maisha sasa, tutafanyaje? Yaani unajua ni lifestyle ambayo ipo. Vitu hata ukikwepa, nitakwepa mimi, lakini ni kitu ambacho kipo yani.
Kabisa.
Dunia ishabadilika sasa hivi.
Kwa hiyo hiyo wewe unavyohisi haiwezekani
Mambo unaangalia tu jinsi ya kuicontrol. Nadhani kuna age pia, kuna aina ya simu za watoto ambazo zina limit age, vitu kama hivyo.
kabisa. La mwisho la kumalizia kwa mashabiki wa Chuchu Hansy,
Nawapenda sana, nawashukuru kwa support yenu, lakini pia mtegemee mengi kutoka kwangu. Nadhani sasa hivi niko jikoni natengeneza kazi zangu, soon nitawatangazia ziko wapi, nini kinaendelea, nini kuhusu Chuchu. Yes.
tumeshaugawa mwaka sasa. Kwa hiyo watarajie kazi ngapi ambazo kabla mwaka haujaisha zinakuja?
Mimi sio muongeaji, ni surprise.
Kabisa.
Mingi kinukisha na kinukisha, nadhani wananijua. Sinaga kazi mbovu.
Na hujawahi kupoa. Kwa hiyo unawaambia wajipange.
Kwa kweli wakae tu mashabiki zangu nawaletea, hata kitaka mambo ya roho sita roho sita nafikiria kuwaletea kitu.